Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari SMT zimekabidhi vifaa na kufanya uzinduzi wa majaribio ya kutoa huduma ya barua ya utambulisho wa ukazi kupitia mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi. Uzinduzi huo umefanywa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo, Dr. Mngereza Mzee Miraji, katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, na kusema mfumo huo utasaidia katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Lengo la wizara yetu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ ni kuhakikisha taarifa za anwani za makazi zilizosajiliwa kwenye mfumo huu wa NAPA zinatumika ili kuleta tija iliyokusudiwa na serikali. Kwa hapa Zanzibar, mfumo huu una mchango mkubwa katika kukuza na kuimarisha sekta ya mawasiliano ikiwemo utalii na sekta nyinginezo. Mfumo huu unaonesha huduma mbalimbali zilizopo karibu kama vile hoteli, vivutio mbalimbali na maeneo mengine ambayo mtalii atahitaji kuyafikia akiwa hapa Zanzibar. Hivyo mfumo huu utamwezesha mwananchi kuomba barua ya utambulisho wa mkaazi kupitia simu yake bila kulazimika kwenda kwenye ofisi za sheha kama ilivyo sasa. Changamoto mbalimbali zitaweza kutatuliwa kupitia njia hii ya kidijitali, ikiwemo kuondoa au kupunguza udanganyifu, kupunguza msongamano katika ofisi za serikali ikiwemo ofisi za masheha, na kupunguza muda wa kupata barua husika, yani kuondoa urasimu. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, majaribio haya yatafanyika kwenye shehia 4, shehia 2 Unguja na shehia 2 Pemba. Aidha, uzinduzi wa leo unakwenda sambamba na ugawaji wa vitendea kazi ikiwemo kompyuta za mezani, printer na vishikwambi kwa watendaji walio katika maeneo ya majaribio.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ndugu Isa Mahfudh Haji, amesema kutokana na umuhimu wa mfumo huo, wizara yake itaunga mkono jitihada hizo ili kutimiza lengo la serikali.
Lakini tutoe ahadi kwako kwamba sisi tunakuahidi tutakuunga mkono. Sisi watu wa TAMISEMI ndio wenye wananchi huko chini. Tumeanza ngazi ya shehia kwa sababu wananchi wako kwenye shehia na masheha ndio wenye kila kitu. Tukitaka kutambua chochote basi lazima tuanze kule chini kwa waheshimiwa masheha. Kwa hiyo kwa kupitia ghafla hii mimi nataka waheshimiwa masheha ambao mpo hapa, na pia nitatumia forum kuwatafuta waheshimiwa wa wilaya nizungumze nao kwamba tuhakikishe kwenye vikao vyao vya kila wiki wanazungumza na waheshimiwa masheha, wanatilia mkazo jambo hili lazima litekelezeke.
Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.